Hiki ndio kipindi cha tetesi mbalimbali za usajili, na hii leo Best TV tumejikita katika klabu ya Simba tuweze kufahamu tetesi za usajili katika klabu hiyo. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Kocha wa klabu ya Simba Robertinho ameweza kuongea na uongozi wa Simba kuhusu mchezaji wa klabu ya Vipers. Hapa anamzungumzia Milton Karisa aweze kusajiliwa na klabu ya Simba. Wengi wetu tunamfahamu Karisa ni captain wa klabu ya Vipers, na hivi sasa Karisa ana umri wa miaka 27. Aliweza kuzaliwa mnamo tarehe 27 Julai ya mwaka wa 1995 pale Jinja nchini Uganda. Huyu ni winga hodari kweli kweli, ni winga machachari, na wengi wetu tunamkumbuka katika gemu ya Wananchi Day, siku ya Wananchi, alipoweza kuilaza Yanga na viatu bao 1-0, na yeye ndiyo aliweza kulifunga. Huyo ni miongoni mwa mchezaji ambaye klabu ya Simba inamtaka, na kocha Robertinho ameweza kusisitiza hilo kwa sababu ni miongoni mwa mchezaji ambaye alishawahi kufanya naye kazi. Lakini pia kocha Robertinho hakuishia kwa Milton Karisa, akaweza kwenda mbali zaidi na kutaka tena winga wa klabu ya Vipers. Hapa anamzungumzia Martin Kiza. Huyu ni miongoni mwa winga hatari kweli kweli katika klabu ya Vipers. Martin Kiza alizaliwa mnamo Oktoba 10 mwaka wa 1997. Hivi sasa ana umri wa miaka 25. Huyu ni miongoni mwa mtu ambaye anaweza kucheza kama winga, lakini pia anaweza kucheza kama midfielder. Yani ni mtu ambaye yuko flexible, ananyumbulika. Ni miongoni mwa mchezaji hodari kweli kweli katika kikosi cha Vipers. Je, kwa wachezaji hawa wawili Milton Karisa na Martin Kiza, unaona ni wachezaji ambao wataweza kuwakilisha vizuri katika klabu ya Simba au la? Utaniandikia mtazamo wako hapo katika sehemu ya comment.